Na hawa wanasema kwamba mwanamke sijui akiwa
Hana mtoto.
hana mtoto anakuwa hivi, yani mwanamke anachokitaka yeye kikubwa kwa mwanaume huduma kwa watoto. Yani atapopata huduma iliyosimama, yani hatamani hata kutoka nje.
Na vipi kwa yule ambaye hana huduma sahihi ya kupatia?
Sahihi. Sasa hilo kosa tutarudi tena kwa mwanamume.
Sikia, alafu wanasema kwamba sijui baba atakuja kumpigia simu mama. Yani mwanamke mwenyewe ndo mwenye akili zake. Mimi kwamba haiwezekani kwamba mimi najijua kwamba nina mume, alafu kwamba huyu nyuma huyu aliniacha na alichoniacha nakijua mimi.
Usisema alikuacha, sema baba watoto.
Mimi ndo baba watoto, ndo huyo baba watoto.
Yule mtoto wake
Hakuna mtu ambaye anaweza kurudia kosa.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Kurudia kosa hata siku moja kwamba hali yako kwamba mimi eti kwamba kule nishatoka, nishaanguka, alafu huyu huku kaniokota, kaninyanyua, alafu mimi nirudi tena huku nyuma.
Hakuna mwanamke ambaye anaweza kurudia kosa. Yes, yes. Yes. Hakuna kosa hilo.
Yani haiwezekani.
Hakuna kosa hilo.
ile ni haki yake.
Lazima mimi ninyanyuke, na hakuna ile kusema eti sheria, sheria.
Sasa mwalimu,
Ni sheria kama tukisema kwamba ni sheria. Sheria kwamba tutawekeana mipaka. Bwana kwenye sheria pale tutaongea.
Kwa
Mimi nina mume wangu.
Hakuna mipaka hakuna mipaka kwenye mahakama.
hiyo wewe ukipata mwanaume mwingine
Ipo, ipo.
Hakuna mipaka kwenye mahakama.
Sisi tunaona.
Mahakama
Mwalimu,
utakataa malezi yangu ya kwa watoto
Sawa.
tukiachana na
Sawa.
wangu kisa tumeachana.
mahakama
Nyinyi tulieni jamani.
Na kwa sisi nyie simshaongea.
Wanaongea hiyo coverage ya kwao.
Na Kiuswahili wanasema kwamba eti kwamba tutataka tutoke out. Sisi Waswahili hatuna ile hulka kwamba kutoana out na mpaka na mtoto na nini. Kiuswahili kwamba baba anamtaka mwanawe. Mimi na mdogo wangu, bwana mdogo wangu huyu njoo mchukue mtoto mpeleke kwa babake.
Peleka babake.
Au kama hivi likizo, bwana mtoto, baba mimi namtaka mwanangu likizo, sawa ataletwa. Mimi nitamwita mdogo wangu, mdogo wangu ndio amchukue mwanangu.
Au kamchukua kwa bibi yake.
Au kamchukua kwa bibi yake, nenda sehemu fulani kwetu, si unapajua, si ulishanioa kwetu, si unapajua, mimi nitampeleka sehemu fulani.
Yaani hapo.
Wewe ndipo kamchukue pale.
Lakini mshawasiliana.
Sasa kwa
Mshawasiliana.
Na mume wangu anajua yale mawasiliano.
Hey, ai, yani nyinyi ndio hamtaki hata ile.
Yaani mshawasiliana.
Yaani
Yaani.
ambacho hakitaki hawa haiwezekani.
Mwalimu. Yaani.